Na wachezaji watatu nyuma, back three na ma wing backs wawili, viungo wale wawili katikati, wengine wawili juu. Lakini katika ule muundo wa Yanga akiwa na mpira, nafikiri Marcel ndo kwake ilimshtukiza, na ndo maana nafikiri alihitaji sana kipindi cha pili, na hata kipindi cha pili ndo maana unaona Al Ahly walibadilika sana. Nafikiri kwa mara ya kwanza, sijui kama kuna siku nyingine Yanga niliwaona walicheza kama hivi kwenye build up yao kwamba wanabaki wachezaji watatu nyuma. Msimu huu sijawaona, hii ndo kwa mara ya kwanza. Walikuwa na muundo wa watatu nyuma, wawili wawili, afu watatu tena. Dickson Job, Bakari pamoja na Baka walikuwa nyuma. Mbele yao kulikuwa na Aucho na Max, na mbele ya Aucho na Max kulikuwa na Azizi na Pacome. Kwa walitengeneza kama box midfield, maana yake wachezaji wanne, na juu kulikuwa na wachezaji watatu. Wale wing backs ndio walikuwa wanasogea kwenda kumsaidia Clement Mzize mbele, na ndio hiyo unaiona 3 2 2 3.
Sheikh Walidi.
Yes, na nafikiri msingi mkubwa ina faida yake, msingi mkubwa wa box midfield kuitengeneza sehemu ya kiungo ambayo ina watu wanne ambao inakuwa kama wana box hivi. Ya kwanza ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye kiungo, maana yake tunasema unapata numerical superiority, wewe unakuwa na wachezaji wengi. Yanga walikuwa na viungo wanne dhidi ya watatu wa Al Ahly. Lakini pia msingi wa pili ni kuwasogeza wachezaji wako wale wa juu, namba 8 wawili au namba 10 wawili, wanakuwa katika maeneo hatari zaidi karibu na goli.
Ndio.
Lakini msingi wa tatu pia ni pale unapopoteza mpira, kwa sababu mpo karibu karibu, inakuwa ni rahisi sana kuzuia pengine counter attack yoyote, kwa sababu mmejazana ndani wengi, lakini pia mpo karibu karibu.
Ndio.
Na msingi wa nne ni muundo wenu wa ulinzi pale ambapo mnapoteza mpira. Tuongee Yanga walivyocheza mechi yao ya kwanza dhidi ya CRB. Muundo wao wa ulinzi haukuwa mzuri sana pale ambapo wanapoteza mpira. Lakini juzi muundo wao wa ulinzi ulikuwa mzuri sana pale ambapo wakipoteza mpira, jinsi wanapokuwa wanakuwa watatu nyuma na mbele yao pia kuna viungo wawili, maanake almost wachezaji watano. Kwa nafikiri hawakujiandaa vizuri sana Al Ahly kwa ule muundo wa Yanga, na walipata tabu sana jinsi gani ya kusolve, kwa sababu hata Al Ahly walikuwa wakipata mpira walikuwa ni kama vile wategemea kasi ya namba 9 wao pamoja na wale wide players wawili Percy Tau pamoja na El Shahat. Na kwa bahati mbaya kwao Al Ahly wenyewe walikuwa wakipeleka kule mpira walikuwa wanajua zitapatikana 1v1, lakini Yanga walikuwa wanaweza kudouble hapo. Yani mpira ukifika kwa Percy Tau ana Lomalisa na Baka, mpira ukifika kwa El Shahat ana Yao pamoja na Dickson Job, kwani Yanga akawa wana cancel out hiyo threat yote. Shida ambayo ilikuwa kwa Yanga ni kwamba hawakuwa wanashambulia na idadi kubwa ya wachezaji. Basi kwa hiyo unapokuwa unabadilisha muundo, pengine unahitaji wachezaji wengi sana na kushambulia. Nafikiri kwa muundo kama ule unakuwa mzuri sana. Wale wachezaji wanaomsaidia namba 9 wanatakiwa wawe natural wide player, sio wanatakiwa wawe wing backs. Kwa pengine labda Yanga kama wanaanza na center back wawili, lakini kwenye build up labda full back mmoja anabaki, afu na mwingine ndo anaingia kwenye midfield, and then attacking midfield wanakuwepo kama kawaida juu, na wale mawinga wawili, wide players wawili, inakuwa ni rahisi, kwa sababu kumfanya Lomalisa na Yao kufanya kazi kama za wide player inakuwa ni ngumu, maana yake wenyewe akifika pembeni inabidi wapige cross. Kwa muundo ule Yanga waliwasaidia, ndio maana Anwar kwenye takwimu zake Yanga waliongoza possession kipindi cha kwanza. Ule muundo uliwasaidia Yanga kumiliki mpira, ule muundo uliwasaidia Yanga kujilinda vizuri pale wakipoteza mpira. Kilichokuwa kimepotea katika ule muundo ni kwamba hawakuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la ushambuliaji wenye uwezo wa kuwapa matatizo Al Ahly, licha ya kwamba Al Ahly kwenye penalty box walikuwa wanazuia vizuri sana. Rabia na Yesa walikuwa wanazuia vizuri sana katika ile eneo lao la kupiga penalty kwenye kisanduku chao kile, na ndio ambayo ilikuwa inawapa tabu. Lakini nafikiri kipindi cha pili ndo Marcel nafikiri alihitaji sana ile filimbi ya half time, kwamba kwanza nitoke na clean sheet kipindi cha kwanza, kwa sababu Yanga ni kama wameni surprise. Aliou Dieng pamoja na Atia walikuwa hawajui tunafanyaje, tunashuka chini kufunga space kwa Azizi na Pacome wasifanye kazi. Tukifanya hivyo mbele yetu Aucho pamoja na Max wana space. Tukisema twende kukabie juu, maana yake Azizi na Pacome tunawacha free nyuma yetu.
Kwa hiyo walikuwa na sintofahamu kubwa sana, ndio maana Al Ahly kipindi cha kwanza walishindwa kabisa kudominate game. Nafikiri kipindi cha pili pale ndo walipopata suluhisho. Walichokuwa wakifanya Al Ahly ni tofauti walichokuwa wakifanya Yanga. Kwenye football tunasema ukishambulia haraka ndio upo hatarini kushambuliwa haraka. Kwa Yanga walikuwa vertical mno, yani kila wakipata mpira wanataka kwenda mbele, na wakati ilitakiwa muda mwingine wawe horizontal sana, wanapeleka mpira kushoto kulia, unatuliza kwanza yale mawimbi kwanza baharini. Lakini Al Ahly kipindi cha pili wenyewe ndo walikuwa na pausa sasa, ile pause, ile calmness. Sasa tutaugonga mpira kushoto kulia, kushoto kulia, and then wakatarget side zote za Yanga pembeni ya uwanja, wakaanza kutengeneza overloads. Overload maana yake idadi kubwa ya wachezaji dhidi ya mpinzani wako. Kama wewe una mmoja mwenzako akiwa na wawili, maana yake ndo overload, ametengeneza idadi kubwa ya wachezaji zaidi yako. Nafikiri Al Ahly wanaanza kufanya hivyo pembeni ya uwanja. Ulikuwa ukimwona Malulu anaenda pembeni yake ana winga and then anaongezeka na Afsha. Kwa kama unakuta wachezaji wote sasa wa Yanga nao wanakuwa inabidi waende kusaidia upande wa pembeni, and then ina free space kwa Lu Dieng ama kuswitch mpira tena upande wa pili kwa Percy Tau. Nafikiri second half Al Ahly sasa ndo anza kuonesha jinsi gani wako vizuri. Technically wanakaa na mpira vizuri sana, utulivu, wanapasi mpira vizuri, movement zao zilikuwa sahihi. Nafikiri pia wanaweza kuwapa credit, kuna namna baadhi ya wachezaji wa Yanga jinsi gani walikuwa wanaweka shift nzuri kwenye kuzuia Ibrahim Bacca, sijui Dickson Job, save pia za Djigui Diarra. Ila katika balance ya mchezo nafikiri 1-1 ilikuwa fair result. Ilikuwa ni matokeo ambayo kila mtu anatoka uwanjani afa asema unajua nini? Maybe yes. Ila kwa Al Ahly pengine ile kuna chance ambayo zile walimisi, siku nyingine wote wanasema nafikiri chance kama ya El Shahat kipindi cha kwanza, alafu kuna chance ya yule mwamba aliingia kipindi cha pili 1v1 na Djigui Diarra.
Kipindi cha pili.
Nafikiri zile chance Marcelo atakuwa anakaa kocha Al Ahly anasema, kwa sababu siamini kama Yanga walipata chance kama ile, ukiondoa labda ya Mzize ambaye alipigiwa pasi nafikiri na Pacome sijui na Aziz Ki mmoja wapo. Yes, jinsi wakati aenda kumalizia aliucheza vizuri ye na Aziz, yes, lakini baada ya hapo
Na Aziz ilikuwa kipindi cha kwanza na
kipindi cha kwanza ukumbuki, baada ya hapo labda golikipa wao alikuwa ameulizwa maswali makubwa sana.
Na hapo hapo tukigusia katika upande mzima wa goalkeeper Diarra na kazi ambayo ameifanya, goli ambalo amefungwa, kulikuwa kuna ukosefu wa mawasiliano kati yake yeye na Mwamnyeto. Pengine kulikuwa kuna mawasiliano, labda goli lile lisingetokea kutoka kwa Percy Tau na Nasser Khalfan.
ya kama kungekuwa kuna mawasiliano sahihi, hamna goli pale ambalo Percy Tau angefunga. Maana yake kama kitu kimoja kingetokea, kama Diarra angeamua kubaki golini alafu angemwamini labda Nondo angeupiga ule mpira kwa kichwa, sidhani kama nguvu ambayo aliitengeneza pale Percy Tau, kama Diarra angekuwepo golini ule mpira ungempita. Ama kama kulikuwa kuna mawasiliano, kama Diarra alimwambia Bakari auache ule mpira, angeuacha, sidhani kama Diarra angeshindwa kuumiliki ule mpira. Kwa hiyo ni ukosefu tu wa mawasiliano sahihi, ndio maana lile goli la Al Ahly likaweza kutokea pale. Lakini kama ingekuwa kuna mawasiliano sahihi, hakuna goli ambalo lingetokea pale. Mbali na hapo, nafikiri Diarra alifanya kazi nzuri sana. Siku zote akiwa langoni kwa upande wa Young Africans, msaada wake unakuwa mkubwa sana. Kuanzia kudhibiti mashambulizi, muda wote ni goalkeeper ambaye yupo proactive, sio goalkeeper ambaye anasubiri kitu kitokee ndo areact. Huwa ana react mapema sana. Ndio maana hata kuna ile one on one ilitokea, yule jamaa alikuja kuchukua nafasi ya nafikiri ya Kahraba, aliipata, lakini mapema sana kumuona Diarra ashalipunguza goli alafu akareact quick sana, akaweza kusave ile na kuibakisha Young Africans mchezoni. Kuna save nyingi sana ambazo alizifanya kuwabakisha Yanga mchezoni kadri ambavyo anaweza. Mbali na hapo pia akiwa na mpira mguuni hana papara kabisa, anaifanya setup ya Young Africans ifanye kazi vizuri sana kwa uwezo wake wa kupiga pasi, kusafisha mipira mingi sana ambayo inadondoka nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana. Sema mistake moja tu hii ambayo ilitokea dhidi ya Al Ahly ndio unakuta anaitumia kama hivyo, anaweza kuadhibu. Na vile vile mchezaji ambaye alipewa hii mechi, jina lake ambalo litumika, alifanya kazi nzuri sana. Nafikiri na ni mwendelezo tu,
Baka.
sio kitu kipya kwake. Baka toka aminiwe season iliyopita, nafikiri mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya TP Mazembe, aliweza kuonyesha nini ambacho anaweza akafanya. Na moja ya kitu ambacho binafsi yangu napata tabu, inawezekana George labda akanisaidia kutafuta weakness ya Baka kama defender anapokuwa uwanjani ni ipi.
Kwa ajili hewani anaweza kwenda vizuri, ana speed, kwa hiyo anaweza kukava eneo kubwa sana. Mahesabu yake ni mazuri, miguu yake yote miwili anaitumia vizuri sana. Hata ikitokea amefanya kosa labda positioning hayupo vizuri, bado anaweza kufanya tackling vizuri.